Tupo hapa Iringa kwenye maonyesho ya utalii karibu kusini. Katika halmashauri ya wilaya ya Songea tunavyo vivutio mbalimbali. Miongoni mwa vivutio tulio navyo ni mto Ruvuma ambao tayari unatenganisha nchi ya Tanzania na Msumbiji. Pia tuna kivutio kingine ambapo ni bwawa la Tulila. Pia tuna kivutio kingine ambacho tayari ni majengo ya kanisa Katoliki, majengo ya kihistoria. Pia tuna kivutio kingine ambayo ni mlima Mara, ambapo tayari mlima huu haujaweza kutangazwa, kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kutangaza mlima huo. Pia tuna vivutio vingine ambavyo ni maporomoko ya Nakatuta ambayo yapo katika kijiji cha Nakawale.
Katika halmashauri ya Songea tuna vivutio vipatavyo vinne ambavyo ni vivutio vikubwa sana. Kivutio cha kwanza tulichonacho ni kanisa la Peramiho ambalo kanisa hilo kwa mara ya kwanza kabisa lilijengwa mwaka 1889 ambayo ilikuwa ni kanisa la kwanza. Kwa hiyo mwaka 1943 likajengwa kanisa la pili ambalo hilo liko sasa, na ni kanisa ambalo kimsingi lina vivutio vingi sana. Kivutio cha kwanza cha kanisa hilo ni saa ambayo ilitengenezwa miaka 70 iliyopita ambayo saa hiyo haijawahi kuzima mpaka sasa. Kwa hiyo tukisema miaka 70 maana tunaanza kuhesabu toka mwaka 1946. Kwa hiyo saa hiyo haijawahi kuzima. Ingawaje walitengenezwa wenyewe Wajerumani na wazungu kiujumla, lakini bado ni kivutio kikubwa kwao. Wanashangaa kwa nini saa haijawahi kuzima. Kwa hiyo ni saa ambayo ilitengenezwa kwa vyuma. Lakini pia jengo lenyewe lote kiujumla lilijengwa kwa tofali milioni 3, lakini vigae vilikuwa 120,000, na kanisa hilo kimsingi halijawahi kufanyiwa marekebisho mpaka leo kutoka mwaka 1943. Lakini pia tunasema kwamba liliezekwa kwa kenchi zenye uzito wa tani 5. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inawavutia watalii wengi, hususan watalii wa kutoka nje. Kwa hiyo tuwakaribishe sasa Watanzania wenyewe, kama wenzetu wanatoka nje wanakuja katika mazingira hayo. Kwa hiyo na sisi tuone ni fursa sasa ya kwenda kujifunza utalii wa kihistoria.